Na kuna angalizo katika salamu, kuna makosa yanafanyika katika salamu. Watu wengine sijui kwa sababu ya wanakuwa na haraka au vipi, utasikia mtu ana salamu aleikum. Sasa salamu aleikum hii si salamu ya Kiislamu. Salamu aleikum, salamu aleikum, hizi ni salamu za kikafiri. Salamu aleikum, sawa. Kwa hapa tunatoa angalizo kwa Waislamu, unapotoa salamu usiwe na haraka. Hii ni ibada kwanza, ujue kwamba unapotoa salamu kumsalimia mwenzako ni ibada. Kwa hivyo lazima kama ibada uifanye kufata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa usijifanye wewe uko bize mpaka kushinda kutamka salamu vile inavyotakiwa ukasema salamu aleikum. La, na wewe ukisalimiwa salamu aleikum usiitike, kwa sababu ukiitika maana yake umekubali dua mbaya. Salamu aleikum maana yake umauti ukufike, ufe wewe, sawa. Salamu aleikum. Na hii ndio makafiri walikuwa wakimsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walikuwa wakija kwake Mtume alayhi salamu wanamwambiaje? Sam alaika, sam sam, kwa maana almautu, kifo, ufe wewe. Wanamwombea Mtume afe sallallahu alayhi wasallam, sam alaika. Sasa hivi sasa watu hawaweki sakna, hawasemi sam, wanasema sam aleikum, sam aleikum, ndio ile ile tayari. Sasa inatakiwa watu kutanabahi sana, watu wazinduke, sio sam aleikum au sam aleikum, la, assalam alaikum, assalamu alaikum. Hiyo ndio salamu ya Kiislamu na ndio salamu ya kisheria, na sio sam aleikum, samaleku, la. Wako watu wanasalimia hivyo. Kwa hiyo watu tuwe makini sana na ibada hii ya salamu.